Bwana Yesu asifiwe. Niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia wokovu wake, ninaomba aendelee kunidumisha katika imani, ni Bwana mwema. Praise the name of the living God. Today I was inspired to talk about a message called Healing the Land. Bwana Yesu asifiwe. Healing the Land, kwa sababu tukiangalia katika maandiko na nitasoma na Kiswahili, kuna kitu Bwana aliambia watoto wa Israeli that let me read that scripture. Aliwaambia that lest the land vomit you. Maandiko, it is in Leviticus chapter 18 verse 28. And I'm going to read it in English and I'm going to read it in Swahili. Leviticus 18:28. Leviticus na Kiswahili inaitwa aje? Walawi.
Mambo ya Lawi.
Ndiramenya maandĩkĩte atĩa. Ndio waandĩkĩte Waamuzi kana nĩkĩ? Anyway, acha tu nisome na Kiswahili na Kiingereza. Inasema, if you make the land unclean, it will vomit you out too, just as it is vomiting out the nation that was before you. Maandiko inatuambia ya kwamba mkidhihaki nchi ambayo mnaishi itakutema kama vile ilivyotema wale walioishi mbele yenu. Maandiko inatuambia hivyo. Bwana Yesu naye akakuja katika Agano Jipya akatupatia mfano. Mungu akakujiwa na Wayahudi wakamwambia ya kwamba kuna watu ambao wameangukiwa na mnara mji wa Siloamu, na wengine wamechinjwa kama kafara na Herode na damu yao ikatumiwa. Mnaelewa hiyo that story. Bwana Yesu akawaambia msifikirie ya kwamba hao watu walikuwa wenye dhambi kuwaliko, na akawaambia msipotubu pia mtafanyiwa nini? Mtafanyiwa hivyo hivyo. Bwana Yesu anakuja anatueleza, tukiangalia na hilo neno limeandikwa katika Leviticus 8 ya kwamba binadamu anahukumiwa peke yake kando, familia inahukumiwa kando, mji unahukumiwa kando, na nchi inahukumiwa kando. Na hukumu ikikuja juu ya nchi, familia ama mji ama mtu, hauangalii kama wewe ni mzuri ama wewe ni mbaya. Hello? Ndio maana Yesu alisema haya mambo hayakufanyika kwa sababu nyinyi mna haki kuliko wengine. Na ndio maana tunasimamanga kwa nafasi kwa niaba ya nchi yetu. For example, I wanted to give an example lakini let me not give it. How do we make the land unclean? Through iniquity. Kuna wakati nilihubiri hapa a message ambayo nilisema there are four kinds of sins. Nikasema there is transgression. Na transgression na nikawafananishia, nikawaonyesha ile dhambi imefananishwa na pia sheria zetu za Kenya. Hello? Na tukaona ya kwamba transgression ni zile dhambi kidogo kidogo. Kama for example, ukiangusha karatasi chini huku kwa mji, hiyo tunaweza ichukulia kama transgression. Ni dhambi lakini haina uzito kama mtu ambaye ameenda akavunja duka ya mtu na akaiba. Hello? Na pia mtu akivunja duka ya mtu na akaiba, hiyo dhambi haina uzito kama mtu alienda kwa mtu na akaua familia mzima. Do you agree? So hata katika sheria za Mungu kuna aina tatu za dhambi. Transgression ni wewe kutupa karatasi. Sin ni wewe kufanya nini? Ni mtu kuenda kuvunja duka ya mtu. Nayo iniquity ni mtu kuenda kufanya dhambi ambayo gutuikaga mehia mena magigi, a grievous sin. Na let me show you where I get that definition. Ni kutoka kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukifungua kitabu cha Ayubu, let us read Ayubu 31 verse 11. It gives us the definition of iniquity. Inasema, kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa uovu wa kuadhibiwa na waamuzi. In English inasema, for this is a heinous crime. Yes, it is an iniquity. So an iniquity is a heinous crime. So hata kama watu wanafanya dhambi, Bwana Yesu alituambia katika John chapter 19 verse 11, maybe we can go there. John 19:11 alituambia there is classification of sin. Akasema ya kwamba Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yote juu yangu kama usingekuwa kutoka juu. Kwa hiyo yeye alinitia mikononi mwako ana dhambi iliyo kubwa zaidi. So Bwana Yesu akatuonyesha ya kwamba hata kama kuna dhambi, kuna dhambi moja ambayo ni kubwa kuliko ingi. Sasa ile dhambi ninataka kuongelea leo ni dhambi inaitwa iniquity. Na ndiyo tumesoma in Job 19 verse 11. Kitu inaitwa a heinous crime. A heinous crime ni like rape. Hiyo ni kitu ambayo inafanya iniquity. Murder ni dhambi ambayo ukisikia hata we mwenyewe unasisimuko. Na hiyo ndiyo ile dhambi, sisemi dhambi zingine ni mzuri, lakini hiyo ndiyo dhambi ambayo Mungu anachukia na ndio inafanya watu watemwe na ardhi. Hello? Dhambi zingine ni kama witchcraft. Mtu kuendea watoto wa ndugu yake ndio wasimalize shule. Afadhali uwafanye wakuwe mapooza ati ndio wako wakuwe wazuri kumliko. Hiyo si unaona ni dhambi ambayo iko na uzito zaidi kwa sababu imejawa na ghadhabu na imejawa na jealousy. What is jealousy in Swahili? Eh? Wivu. Na ukiona wale watu ambao walitoka familia ambazo zilifanya hayo mambo, nimewaambia hukumu inakujianga familia kando na mtu binafsi. Inakujia mji kando. So tukisema mji wa Kerugoya, na ninasemi utahukumiwa, ukiamua kuhukumiwa, Mungu anahukumu wazuri na wabaya, kwa sababu nyinyi wote mnaitanishwa na Kerugoya. Hatengi wa Kristo na hatengi wenye dhambi. Borake unaitanishwa na Kerugoya. Na ndio maana tunasimamanga kwenye nafasi. Na hizi dhambi zikitendeka, hii dhambi ya iniquity ndio inaachanga laana. That's what brings a curse. So Mungu akisema kwa sababu ya yale mambo umefanya, hii dhambi ya iniquity inakuanga kama virus. Acha nitumie ile virus iko popular sasa. Hata mahali hiyo dhambi ilifanyiwa panahukumiwa. Unaona hiyo ni dhambi ambayo iko na uzito. Tuseme kama watu walikuja wakafanya dhambi kubwa na wakaua, hata ile ardhi hicho kitendo kilitendewa inahukumiwa. Praise the name of the living God. Tunaona na mtu ambaye anaitwa Judasi. Tunaambiwa ile hukumu alipewa ni ya kwamba, si tunaambiwa na katika kitabu cha Yohana 19:11 ya kwamba aliyepatiana ndiye ako na dhambi kubwa zaidi. So for him it was iniquity. Na tunaambiwa alienda akajinyonga na akaanguka na matumbo yake ikatokana katika lile shamba. Na unabii ulikuwa umetoka kitambo na nabii, sijui kama ni Isaya, akasema mahali ambapo atakapoanguka utaitwa shamba la damu na hakuna kitu kitawahi mea mahali pale. So inamaanisha hata ukuwe Mkristo uende uishi katika lile shamba, kwa sababu liko na hukumu, halitakutolea ile mazao unayotaka kufa. Hey, praise the name of the living God. Tunaelewana? And that is what brings frustration. For example, mahali ambapo kumekuwa na umwagikaji mwingi wa damu, wasipojua kufanya maombi ya toba and to purge that iniquity, those people can live straining for the rest of their life even though they work hard. Juzi tulikuwa tunaongea na my dad, ananiambia Ni tofauti gani ya mtu ambaye ako Kenya anatia kazi na bidii, anafanya kazi na bidii na anapata mapeni madogo, na huyo mtu ukimuondoa tu hapa, hello, hivi ya mundu ucio utamchukua na akili yake na mwili wake na kila kitu, umpeleke Amerika afanye ile ile kazi tu, lakini atakuwa na mazao zaidi. Ni nini imebadilika? Si ni ardhi? Si ni wapendwa, situelewane. Si mtu ni yule yule, masomo ni yale yale, lakini kitu imebadilika ni ardhi. Na akienda kule, yale mazao anapata, ingawaje anafanya ile bidii tu alikuwa anafanya Kenya, ni maradufu zaidi kuliko yale mazao alikuwa anapata Kenya. Praise the name of the living God. Na sasa kuna nchi zingine ambazo zimefanya madhaibu ama mambo mabaya zaidi, hello, kuliko Kenya. Na wao wana wakati mgumu kutuliko sisi, kwa sababu nchi yao pia inawatema, inakataa kutoa mazao kwa kazi yao. Kama wewe uko Kenya na unafanya kazi na uende Amerika ufanye ile kazi na huko upate mazao na Kenya usipate, sinamaanisha ile ardhi ambayo unafanyia kazi inakataa kukupatia mazao kulingana na ile jitihada unayowekeza. Praise the name of the living God. So ndio maana binadamu, kwa sababu ingawaje wote hawajui maandiko, wako na hekima Mungu aliwapatia. Wanajua ya kwamba nikitafuta visa ama green card, kuna kitu tu itafanya nikienda huko nitafanikiwa, kwa sababu hiyo nchi imekuwa huko kwa miaka 200. Hello? Na walikuwa na wazazi na vizazi na vizazi waliokuwa wanamtumikia Mungu, na waliondoa yale the idols. Idols ni nini na Kiswahili? Sanamu, ili watoto wao wafanikiwe. Sasa ndio shetani anajaribu kupanda hizo iniquity through LGBTQ, through other things, ili awarudishe katika utumwa waliokuwa. Lakini sasa wanasherehekea ile kazi wazazi wao walifanya na kutakasa ardhi ili iweze kuwatolea mazao. Asubuhi ya leo ni vizuri tuelewe haya mambo. Hello? So tukasema Judas kwa sababu ya ile dhambi alifanya, hadi mahali ambapo alikufa palilaaniwa. Na pakasemekana hapa hakuna kitu kitakachofanyika. Another text. Joshua alilaani mji wa Jericho. Wacha tuone hiyo text ili Bwana aweze ili mkuwe na kitu ya kunini kwenda kumeditate. Joshua chapter 6 verse 26 inasema, after Jericho was destroyed, Joshua warned the people. Hello? Akasema one day, siku moja kuna mtu atakuja kujenga Jericho. Lakini Bwana ameweka laana na akasema atajenga. Let me open in a simpler translation. Akasema ya kwamba kijana wake aliye mzee zaidi atakufa atakapoanza kujenga ukuta. Na akasema atakapomaliza malango watoto wake wote watakufa. Hey. Hello. Now, tukikuja tuangalie hili andiko lilikuja likatimia. Praise the name of the living God. Lilikuja likatimia. Joshua 6:26. So, huyo mtu ambaye hajui ni nani, alipokuja, alipoanza kujenga lile jengo, alipata ile laana pale. Na akaambiwa akianza kujenga jengo, ukuta, mtoto wake wa kwanza atakufa, na akiweka malango watoto wake wote watafariki. So tunaona ya kwamba ile ardhi ya Jericho ndio iliekezwa laana na the man of God Joshua kupitia Mungu, kwa sababu wale watu wa Jericho walikuwa wamemkosea Mungu. Na sisi asubuhi ya leo ndio maana Mungu anatuita katika maombezi. Hello? Mungu anatuita katika maombezi ili tuweze kuvunja zile nira Ambazo zimewekwa. Wewe hujui ni nini wazazi wako walifanya kabla uzaliwe. Si kila mtu hapa amerithi shamba ya babu na babu yake, ama kuna yeyote? Ni wachache sana wameenda wakanunua mahali pao. Kama kuna mambo ambayo yalifanyika hapo, hello, kama kuna mambo ambayo yalifanya Mungu asikie amekwazwa, ama dhambi ambayo ilikuwa what is grievous na magigi, usipoenda mbele za Bwana na utubu, utakuwa unakula ghadhabu kwa kutojua kwako. Tunaambiwa my people perish for lack of knowledge. Na ndio maana hapa asubuhi ya leo tumechukua wakati kutubu ile dhambi ambayo hata imemwagwa na serikali yetu ya watoto wetu, kwa sababu tunaambiwa hadi leo damu ya Abeli inalia ikiitisha haki yake. Bwana Yesu asifiwe. So if we want to heal our land, we have to make sure, because what the devil is after, ili aweze kuharibu watoto wetu na vizazi vyetu, is to defile the land. Kwa sababu anajua when he incites, aki-incite watu waweze kufanya dhambi ambazo hazipendezi Mungu, wataishi katika shida. Enda uangalie hata hii Kenya yetu, zile kaunti ambazo hazijakubali Mungu na uzito, usiniambie ati ni kwa sababu hakunanga mvua na hakuna maji. Israel saa hii, Israeli mahali Wayahudi wanaishi ni jangwa. And they are the biggest exporters of horticultural crops. Huko tu kwa jangwa. So si kulingana na ati ni jangwa ama ni nini, ni kwa sababu kama ardhi imewakataa, hata ufanye nini huwezi zalisha. So asubuhi ya leo Mungu anatuomba nini? One, tuwe na uhusiano na yeye. Kwa sababu tukihusiana na Bwana anakujanga kama vile Daudi aliona watu wamekufa siku moja 70,000. Alienda mbele za Bwana na nabii wa Bwana akamwambia, ni nini hii ambayo inafanyika katika Israeli? Na Mungu akamnenea kupitia nabii akamwambia, siku za mfalme Sauli, hello Ngai, ndirenda munyite point ino. Nimuranyita andu a Ngai. It is not hard work that makes people succeed. Ni kuondoa nira ambazo zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. There are barriers, na ndio our Reverend alikuwa anatueleza. There are barriers ambazo zinakuwa zimewekwa, hutapita. Na ndio maana lazima upigane. Kitu yoyote hujapigania, hata kama uko nayo, tunaambiango hata hiyo kidogo utanyang'anywa. Ni ile yenye umepigania ambayo hiyo ndiyo yako na ndio unaweza achia watoto wako. Hello? So Bwana Yesu alikuja akakufa msalabani ili aweze kutupatia nafasi tuweze kuitisha. Tunaambiwa you contend for the faith ambayo tulipatiwa. So tunakuja tunaona ya kwamba Daudi akaenda akauliza nini, na akaambiwa Sauli wakati wa Gibeoni Sauli aliwaua na akatoa sadaka. Hello? Na akaenda kwa Wagibeoni wakamwambia wanataka Sauli na familia yake yote. So si kutoa tu sadaka na kutubu. Kama uko na nafasi ya kuenda kurejesha ama kurekebisha ile makosa ulifanya, kama ni it is according to you. Hello? Please do it. Wacha niwapatie mfano. Mimi mnajua nilikuwa nimekaa bila kumaliza chuo kikuu. Nilikuwa university. By the grace of God nilifanya electrical engineering. Na my mama akakuja akarealize niko na pingamizi mingi sana za kumaliza shule. Na akaenda kwa Bwana kwa maombi ili aweze kujua. Sisi tumeokoka. My mama ameokoka, mimi nimeokoka. Wamekuwa wachungaji miaka mingi, lakini hakuwa anajua ya kwamba kuna lawama ambayo ilikuwa inasimama kama kizuizi cha kufanya nisimalize shule. Na alipokwenda kumuomba Mungu, Mungu akamkumbusha. Wakati nilikuwa juu nilianza shule yangu nikiwa mdogo, shule ya Good Shepherd, na walikataa kulipa school fees. Sijui kama walikataa ama ni pesa hawakuwa nayo.
Class 1.
Nikiwa class 1. Hello? Ndio maana ninawaambia haya mambo. Na walipo Maybe walisahau, acha nitumie jina kusahau kulipa school fees or something.
Sikusahau.
Si kusahau, ni kukataa. Ni kukataa. Najua sitaki kusemea mtu dhambi zake. Eh? Lazima kulikuwa na sababu. Lakini the fact of the matter is ni kupuuza.
Puuza.
The fact of the matter is, kwa sababu walipuuza, huyo mama aliacha amekwazwa. And I think it is like around 20 something years later. After mama yangu sasa ameenda kuuliza Mungu, kwa sababu vile tu Daudi alienda aulize kwa nini watu wanakufa. So my mom aliona kila wakati nikienda kumaliza shule mitihani yangu inapotea, inaambiwa na ilipotea, eh?
Na ilipotea.
School fees haionekani. Hai, sasa akaona yani kuna kakitu tu katatokea. So my mom akaenda sasa kwa maombezi, na Mungu akamweleza kuna pesa hukulipa akiwa class 1. Acha niwaambie wapendwa, demons are very patient.
Walikuwa wameweka hiyo karatasi sasa ilikuwa wakianza kushika.
Unaona? Na wanasema ilikuwa akianza kuja.
Na hiyo kakitabu walikuwa wameweka, walicancel wakati huo nilienda juzi tu.
Acha waeleze, unajua ni vizuri mtu atoe ushuhuda yake. Ni vizuri ndio mchukulie hili jambo na uzito. Si ni kweli wapendwa?
Nimeambiwa niweke injili nguvu hiyo yenye anasema huyu kijana Mungu alimsaidia na kuchukua masomo, mambo ya masomo kutoka wa kuzaliwa hakuwa na shida, ilikuwa sawa.